Leo nakuletea listi ya watoto wa mastaa ambao wamebahatika, tunasema wamebahatika kupata majina mazuri sana ambayo wamepewa na wazazi wao. And of course tunaanza na mtoto wa Nandy na Billnass, mtoto ambaye kwa siku za hivi karibuni ana make headline sana kutokana na namna ambavyo alivyo. Nazungumzia personality yake, watu walichukulia in positive way sana alivyotambulishwa kwenye mitandao ya kijamii. Unafahamu huyu mtoto amekaa kama mwaka mmoja hivi walimficha, yani hawakumweka kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi wamemfungulia akaunti yake na ni mtoto ambaye anapendwa na watu wengi sana. So huyu mtoto anaitwa Kenaya, and of course kwenye akaunti yake ya Instagram wamemtambulisha kama Naya Bill, yani Naya underscore Bill, Bill ikimaanisha Billnass, lakini jina lake ni Kenaya. Of course ni jina fulani hivi ambalo liko personal sana, yani sio majina ambayo tumezoea kuyaona kwa watoto wengi sana wa mastaa hapa Bongo. Unafahamu watoto wengi wa mastaa majina yao waga yanafanana, lakini kwa huyu mtoto wa Billnass na mtoto wa Nandy imekuwa tofauti sana. Yeye anaitwa Kenaya and of course unaweza ukamuita Naya Bill pia. So ameingia kwenye hii list and of course ndio tumeanza kumwangalia hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama mtoto wa Whozu na Tunda. Of course ni moja kati ya mtoto ambaye ana upendo kwa washikaji zake. Nazungumzia watoto wenzake, mtoto wa Aunty Ezekiel na Kusa ni mshikaji wake sana. Namzungumzia Nono, si ndio? Kuna video tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikionyesha wakiwa kwa pamoja na wana upendo wa dhati sana hawa watoto wawili. Namzungumzia Lola pamoja na Nono, si ndio? So huyu mtoto amepewa jina la Lola na wazazi wake, namzungumzia Whozu pamoja na Tunda, and of course jina lake ni jina ambalo watu wengi sana, yani sana walishangazwa kulisikia. So majina ambayo tumezoea kuyaona, wengine wanachukulia Lola kama ni mchezo ambao wengi waga wanaocheza, mchezo fulani hivi wa vijana wa mjini. Of course waga wanavaa viatu fulani hivi vinakuwa vina matairi, ndo waga wanaita Lola, si ndio? Yani wanapiga Lola. Sasa kwa huyu mtoto amepewa hilo jina la Lola, jina zuri sana, watu wengi wamelizungumzia, of course linaendana na yeye mwenyewe namna ambavyo alivyo. Lakini huyu mtoto bwana ana muonekano mzuri sana, watu waga wanasema hivyo, na kwa asilimia kubwa sana amechukua muonekano wa mama yake, si ndio? Namzungumzia Tunda. So kwa upande wa Lola tumemtazama pia, na jina lake ni jina ambalo linatajwa na watu wengi sana. Of course watu wanasema kwamba hapa walipatia, yani kuna namna walikaa wakafikiria hilo jina limechaguliwa na limemkaa vizuri kabisa. Bila kupoteza muda tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Jaden the Greatest. Ni jina bora zaidi, watu waga wanazungumza hivyo of course kwa watoto wa kiume hapa Bongo wa mastaa. Huyu ni mtoto wa Ray Kigosi na Chuchu Hans. And of course kabla tujaanza kulizungumzia jina lake, huyu ni mtoto ambaye ametajwa kuwa na muonekano mzuri sana kwa watoto wa mastaa wote hapa Bongo. Alikuwa anataja hivyo of course. Unajua huyu mtoto amechukua muonekano wa mama yake na baba yake, namzungumzia Ray pamoja na Chuchu Hans. And of course akacombine akapata muonekano wake hapo. So ni mtoto ambaye anatajwa sana kuwa na muonekano mzuri, lakini pia ana mwili wa kifashion, yani akivaa nguo zinamkaa. And of course watu wanasema kwamba hapo baadaye atakuja kuwa bisho sana huyu mtoto, yani kutokana na muonekano wake ambavyo unaonekana. Na huyu mtoto ni mweupe sana, yani mweupe. Unafahamu wazazi wake wote wawili wana rangi nzuri sana, yani rangi zao ni nyeupe, si ndio? So na huyu mtoto amechukua hizo rangi na sasa hivi anaonekana vizuri sana. Namzungumzia Jaden the Greatest. Sasa speaking of jina lake, ni jina ambalo linafanana sana na mtoto wa Will Smith, of course, mtoto wa mwigizaji maarufu sana wa Marekani, naye anaitwa Jaden. So ni mtoto ambaye anafananishwa sana hilo jina na mtoto wa star maarufu sana wa Marekani, na ameingia kwenye hii listi. Jina lake lina utofauti sana sana sana, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama mtoto wa Elizabeth Michael Lulu na Majizo, mtoto ambaye anatajwa sana of course kuwa na jina la kitofauti, anaitwa Genesis, yani mwanzo. Jina lake lina maana kubwa sana of course ukienda kwenye vitabu vya dini, lakini pia kimtaani tu jina lake lina maana kubwa sana.
Yeye mwenyewe Elizabeth Michael Lulu waga anapenda sana kuliweka jina la mtoto wake kama jina ambalo lina maana kubwa sana, si ndio? And of course ni mtoto ambaye anatajwa kuwa na muonekano wa tofauti sana na amefanana kinoma noma na mama yake. Namzungumzia Elizabeth Michael Lulu, si ndio? And of course moja kati ya kitu ambacho kilitrend sana of course kwenye huu mwaka ni kuhusiana na birthday yake ambayo imefanyika kama mwezi mmoja tu ambao umepita, na kitu ambacho kilizungumziwa sana kwenye birthday yake ni muonekano wa birthday yake, namna ambavyo iliandaliwa. Yani birthday ya huyu mtoto Genesis ilikuwa noma kabisa na tuliweza kuishuhudia, na decoration ambayo ilifanyika ilikuwa vizuri sana. So ni mtoto ambaye ameingia kwenye hii list na tumemtazama hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Baby Fantasy. Huyu ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Majizo. Of course kwa upande wake kwanza ni mtoto ambaye anatajwa kuwa na ngozi nyororo sana, yani watu wamemkubali kutokana na rangi yake, na rangi yake kwa asilimia kubwa sana amechukua rangi ya baba yake. Sasa jina lake ni jina ambalo watu wengi sana limewashangaza, walifikiria nini kumuita hilo jina? Yani namzungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Majizo, walifikiria nini kumpa hilo jina huyo mtoto, kwa ni jina ambalo limemkaa na kutokana na muonekano wake ni jina ambalo limempendeza kinoma noma. Namzungumzia Baby Fantasy, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Dylan, pia mtoto wa Hamisa Mobetto. Ni mtoto ambaye amebarikiwa sana kuwa na jina zuri, and of course jina lake limekuwa likiimbwa sana kwenye mitandao ya kijamii kama ni jina ambalo linafanana mtoto wa Rayvanny hivi na yule mtoto ambaye nimekutajia wa Marekani wa Will Smith, ndio. So pia ni mtoto ambaye ana jina zuri sana, ameingia kwenye hii list, na kama nilivyokuambia ni mtoto ambaye anatajwa sana kuwa na jina la utofauti. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Jaden Vanny pia mtoto wa Rayvanny ameingia kwenye hii list na jina lake linatajwa na watu wengi sana kama ni jina zuri sana kuwahi kutokea hapa Bongo katika majina ya mastaa ambayo tumewahi kuyashuhudia, si ndio? So ameingia pia kwenye hii list na tumemtazama hapo. Na wewe pia unaweza kuandikia kwenye sehemu ya comment ni mtoto wa star gani ambaye amekuvutia zaidi na jina lake na unaliona ni jina zuri zaidi, yani jina kali. Let me know on comment section uweze kuniandikia hapo kwa hao mastaa ambao nimekutajia, watoto wa mastaa ambao nimekutajia. Of course unaweza kuniandikia hapo na make sure subscribe na turn on alama ya notification kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Hamisa Mobetto pamoja na Majizo walifikiria nini kumpa hilo jina huyu mtoto, kwa ni jina ambalo limemkaa na kutokana na muonekano wake ni jina ambalo limempendeza kinoma.